Ni mjanja kuliko hata gaidi huyu.
Una uhakika alikuwa katika chumba hiki?
Sasa wewe kama umesema ya kwamba alikuwepo humu ndani, atakuwa amekwenda wapi? Twende ukatoe maelezo.
Mimi hapa mimi sina ndugu. Nataka wewe ndio uwe dada yangu kabisa.
Kama huna nia mbaya na mimi, kwa nini usimchukue mume wangu akawa kaka yako wa hiari? Si una shida na ndugu wewe? Tena usimsogelee. Ishia hapo hapo. Nitapiga kelele nilisema ulikuwa unataka kunibaka.
Mimi naweza nikambaka dada yangu kweli?
Alikwenda kachukua limama la mtu. Ishini. Ovyo. Hawa wanakupotosha. Usipobadilika utajikuta unaingia kwenye matatizo. Kuwa makini sana na hawa wanawake.
Wewe una ubongo wa kondoo, wewe una ubongo wa kondoo.
Kila kosa wewe unalipaka rangi mpaka linakuwa si kosa.
Wewe hizo pombe zitakuua.
Bora sikiti mlevi wa ngono.
Pombe haina faida yoyote katika maendeleo hapa duniani.
Zinaa ina madhara makubwa sana kuliko hata hiyo pombe unayosema. Na ndio maana sisi walevi huwa tunalipia kodi. Wewe umekuta wapi kwamba zinaa inalipiwa kodi? Unajua hii gari kidogo imechemsha. Welcome to the family.
Karibu sana Rita.
Hapa nyumbani kwenu mnaishi watu wangapi?
Tunaishi wawili tu.
Yule msichana mna uhusiano naye gani?
Yule ni mpenzi wetu.
Yule mwanamke anatafutwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji.
Ni mpenzi wake bwana mkubwa.
Nilimuua boyfriend wangu kwa mikono yangu miwili. Nilimkuta na mwanamke mwingine, nikamkata sehemu zake za siri.
Nilikwambia kwamba yule mtu ni nyoka.
Sidhani kama atarudi kwa sababu ameondoka amefungwa pingu.
Nikimaanisha I know each and everything about you.
Wewe mwanamke ni shetani. Najuta kwa nini nilianzisha uhusiano wa kimapenzi na wewe. Hii ndio zawadi uliyotuandalia?
Yes, my love.
Hii ni sawa sawa na kumkaribisha mgeni chakula chote, alafu wewe mwenyewe kabaki unalamba mwiko kama paka.
Pombe zako leo zitakapofika mwisho. Vipi kama nikiamua kumwacha hapa?
Hivi unajua si uungwana kumkimbia mtu ambaye bado ana deni naye.
Umesema dakika ngapi?
Unataka nini hasa?
Sihitaji kitu. Ila wewe ndio unahitaji kitu.
Watu wewe.
Utazeeka na ujinga wako.
Nitakufa kwa mengine. Hey, don't touch me.
Hivi wewe kweli una mke kweli?
Mimi sikuumbwa kwa ajili ya mwanamke.
Dunia hii bila kiumbe mwanamke haina raha baba.
Kuwa na mke ni sawa sana kujiongezea tu gunia la njaa na matatizo.
Mwanamke ni kitu muhimu sana kwangu.
Hao ndio wapenzi wangu mimi.
Unaendekeza sana ulevi. Ndio maana huwezi kujua umuhimu wa kuwa na mwanamke.
Mimi niko tayari kufanya chochote kile kusudi mwanamke awe na raha.
Bila pesa, ni mwanamke gani atakayekuja kukubali wewe? Unatafuta pesa, alafu wanawake watapata baadaye.
Wewe sio mwanaume, mwanaume gani wewe?
Mimi box.
Ah, wewe uko unajua kama boxi.
Nikitoka kidogo nyuma wanasema walifanya warafiki yao, kumbe ni wana. Mama, bado niko strong.
Hapo hujalewa.
Sawa, mimi ile ni mikogo tu. Pombe pombe, nataka unipe busara yenye akili nyingi. Niweze tena kumwambia Boni kwamba pombe ni nzuri kuliko hata wanawake. Geuka.
Wataingia katika chumba kile, watakufuata taratibu na sumu iliyomo mle ndani.
Mtu akiniumiza nitamkopesha maumivu.
Sifikiri kama utakuwa jua wa kuanzisha fujo.
Omonde bosuki bokasi tokanga bino te sakana eloko nyonso na mokili me kosakana leta te loboko ya leta ekomaka place nyonso.
Rubini
Nalobi bouti wapi mpe bozokende wapi na mwana mwasi wana?
Hawa watuhumiwa wawili ndio chanzo na kiini cha usambazaji wa madawa ya kulevya hapa Tanzania. Mwanaume iliyokuwa mmuua siku ile alikuwa ni mume wangu kipenzi.
Wamepille, wameviole.
Tulianza kuwachunguza baada ya kupata taarifa mbaya zinazowahusu.
Sawa, mama.
Basi usiwape hizo hela, usiwape baba.
Mama. Katika majua 10, wewe ni jua wa mwisho.
Na wewe katika majua 10 naofahamu, wewe wa kwanza. Na ndio unashikilia bendera ya ujinga. Mimi Zoba.
Wewe Zoba.
Yaani siatukana wewe tu wiki nzima. Mimi Bonzo, mimi Zoba.
Wewe Zoba ndio.
Basi siku zote nakwambia huu mkono wangu huu. Walai nakwambia basi kama nanyanyua huu mkono wangu huu.
Na mimi nikikunjua huu mkono wangu. Hiyo paa na mimi paa.
Basi ni paa.
Na mimi paa vile vile. Hapa tukijifanya makame nguvu, tutachekwa na kila mtu.
Umepoteza nuru usoni. Mimi unaniona mimi hapa.
Wangezuia hivi. Mtu wa kwanza kufa ningekuwa ni mimi. Hiyo gundua hiyo abarikiwe.
Naomba unisaidie kunificha.
Yule mwanamke ni mrembo sana, ili tubai chafu hawezi kujificha hapa.
Sergeant
Ushi Albert Bandeko.
Hello.
Sergeant Joachim Albert Mobali.
Hello.